Mji pembezoni mwa ziwa Victoria, yani inamaanisha jiji la Kisumu, ambapo mwenzangu Bramwell Bwire yuko kule. Kabla nimuite Vicente ashangae jina hilo nimelitoa wapi. Tuzungumze naye kuhusiana na masuala ya hotuba yake Rais William Ruto jana usiku kuhusiana na masuala ya ruwaza ambayo ameitoa, ambapo taifa anataka lielekee katika sehemu gani, hususan kuhusiana na masuala ya uchumi na ukuaji. Rais jana amesema kwamba kuna baadhi ya mataifa ambayo yalikuwa nyuma ya Kenya lakini yameipita Kenya na sasa hivi pato lake la kitaifa limeongezeka hadi kufikia takriban dola bilioni 14. Je, walifikiaje hapo? Hayo ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tukiyazungumza baadaye, lakini Bramwell Bwire tayari yuko na jamaa pale ambaye atakuwa akipiga naye gumzo kuhusiana na hotuba hiyo yake Rais. Bwire, upande wako.
Shukran sana Yeri, ulivyosema ni kweli kwamba tupo hapa pembezoni ya ziwa Victoria. Mandhari yamefanya kutulia kabisa hapa. Unapoangalia jua limechomoza, lakini miale yake inamezwa na maji ya ziwa Victoria. Lakini moja kwa moja tukielekea katika mada ya siku hii ya leo, ambapo tunaangazia ile hotuba ya taifa ya Rais William Ruto hapo jana. Aliibua masuala ambayo Wakenya hapa Kisumu walikuwa wanafuatilia kwa karibu sana, na sasa nataka niwape fursa waweze tu kutuelezea kauli zao kuhusiana na ile hotuba ya Rais William Ruto hapo jana ilikuwaje. Je, wanahisi kwamba ile kuweza kulinganisha taifa la Kenya na mataifa mengine ambayo yamekuwa mataifa ambayo tunasema ni first world countries, je, tunaelekea pale? Mwanzo tulikuwa tunaambiwa tunaelekea kule upande wa Singapore, lakini sasa jana kumeibuliwa Singapore zingine nyingi nyingi. Naomba nianze hapa na mzee wangu huyu, mzee ambaye mara nyingi namtafuta nikitaka wisdom kidogo, hekma, namtafuta huyu mzee tuweze kusema naye aweze kutuelezea. Kwanza wewe, jana hotuba ya Rais William Ruto ulichukuliaje? Tutaanza na jina, utueleze ulichukuliaje hotuba hiyo ya rais hapo jana.
Asante sana. Nataka kusema hivi. Kwanza kabisa nataka kusema asante, shukran kwa KTN kwa kutupa nafasi ya kuwasiliana na Wakenya wenzetu. Jambo la kwanza nataka kusema hivi. Rais alipozungumza alikuwa akitoa maoni yake mwenyewe na matakwa yake na nia yake vile vile. Kwa hivyo niwe radhi kidogo nizungumze kwa lugha ya Kiingereza. The president was outlining his vision. He was simply outlining, he never gave the content. Possibly, he may have been planning later on to engage Kenyans and to give content. So I think what I took from there, I cannot blame the president, but I say let him enrich the content next time when he's addressing us. I think the president talked about the economy and likened Kenya with other outside countries, the countries which who have now become maybe first world. And truly speaking, we are third world. We have not even become second world. The president should give us ideological standpoint, framework of social economic, where how we can reach there and be at one with the nation. It's like the majority of the nation are not at the same wavelength with him. So people expected much and they got less. And I want to say the president, as the protector of the Constitution, should ensure that the Constitution is not violated. And where it is violated, including the human rights, he should give us his stand on how to correct the mistakes of the past. Mistakes of the past cannot be changed, but they can teach us what to change and how to change and where to change. So the president should give us the whys and the hows and the when of the changes that we really desire. I want to say the president made a step, but he did not make his step fall somewhere. Let him make his step fall somewhere. Another thing I want to say, he should not be reactionary to react against other Kenyans. All Kenyans need unity, cohesion, so that they can work and bring development. Development has never been created in chaos. As Kenya stands today, we think it is in chaos. And it is in chaos because of the manner the president handles things. We feel That he should think much about human rights, because human rights are not given by any man-made institution. Human rights are actually a creation of God. And we say the pillars of human rights. One is the sacredness of life. Anybody who takes the life of people who are innocent has a case to answer in heaven. Secondly, the human worth, the dignity and integrity of the human springs from the fact that we are human beings and we are different from other species, and all else are under our control. Mr. President, Mr. President, this is my last message. When a country is heading the wrong direction, the responsibility constitutionally, sovereignty, territorial integrity falls directly in you. May God bless you.
Kasalia tu hapo mzee wangu, usiondoke, takuwa narejea kwako. Mzee, nikwambia na hekima na busara, anauma akipuliza. Haya, msonge kwa mwanadada ambaye yuko hapo, utatuambia jina lako, umetokea upande gani, na jana ile hotuba ya rais, wewe kama mkazi wa Kisumu ulichukua nini pale?
Mi ni mkaji wa Kisumu, naitwa Priska Nyanga Kanda. Mimi ni aspirant hapa Kisumu.
Jana kwa hotuba ya rais, labda ulichukua nini katika ile hotuba ya rais?
Kwa hotuba ya rais, rais aliongea maneno matatu. They were long, but there were only three things. It was to governor and constitution and development of Kenya. Ilikuwa maneno matatu ndio rais alisema. Na ukiangalia hizi maneno yenye rais alisema ni kuwa mtu anafaa kuona venye the way the government, we mwenyewe unataka kitu kwa serikali, we unapatia serikali nini? Ndio maana hii constitution inakuja ikisema we mwenyewe mwana Kenya achukue constitution, asome constitution ajue. Hata kule ng'ambo America, the late president alisemaje, unapatia serikali kitu na serikali inakupatia. Sio kila mara kubisha serikali kupatie na wewe hakuna kitu yenye unapatia, unachangia serikali. Sasa kila mwananchi anafaa kuangalia kile kitu atainua nao serikali. Kwa saizi venye unaona hiyo vision yenye president alisema 2030 inatakana na maendeleo iendelee zaidi. Kama unaona venye alisema mambo ya kujenga manyumba kwetu hapa Kisumu, unaweza ona nyumba zenye zilijengwa zilikuwa za 1960s. Saa hizi kuna hizi national housing zimeongezwa, affordable housing zimeongezwa. Hii ni maendeleo, na ndio tunasema president aliongea vizuri, tena alikuwa anasema vizuri. Sasa ile alikuwa analinganisha Singapore na analinganisha na Kenya, kwa vile hata saa hizi ukiona Makasembo vile iko watu wameishi na tena they are very affordable. Inatutoa mali tulikuwa kitambo na tunaendelea. Hiyo ndio serikali tunataka. Tutaki kulipa rents kubwa kubwa zenye tumekuwa tukilipa hapa Kisumu. Hizo ndo developments zenye, some of the developments zenye president alisema. Simple, mwananchi apate kupata maisha mzuri, aishi mzuri, alipe rent kidogo na analipa county government kidogo. Kama ile nyumba yenye iko Makasembo ni nyumba yenye kama unaishi, kama unalipa mwenye nyumba hapa Kisumu ni worth 30,000 and you will only pay only 5,000 for a house in a month. Hizo ndio developments zenye Mr. President anasema, na hizo ndio developments zenye Mr. President anasema iinue nchi juu. Hata nyinyi mkiangalia vizuri, Ondiek zilijengwa siku gani? Zilijengwa kama tujazaliwa mpaka saa hizi. Sasa president akiinua juu anasema tunaenda wapi? Tunaenda Singapore. Asante.
Kila mwamba anavuta kwake. Haya, wacha nimkaribishe sasa Okombo. Rais alizungumzia mambo ya katiba, akataja katiba kwa takriban mara kama 15 18 hivi. Wewe kama mwanaharakati na mkereketo wa masuala ya haki za kibinadamu, katika hotuba ya rais hapo jana ulichukulia nini?
Naam Bwire, ninakushukuru sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupatia hapa Kisumu. Na ningependa kumpongeza Rais Ruto kwa kuweza kuzungumzia taifa hata ingawa kuna baadhi ya vitu ambavyo hazikuwa sawa na hatuwezi kukubaliana nazo. Jambo la kwanza ni kwamba kwa mara ya kwanza Rais Ruto amezungumzia sana vipengele mbalimbali ya katiba yetu tuliyopata mwaka 2010, na moja wapo ya jambo ambalo alisema ni kwamba msingi wa taifa hili ni kuheshimu haki za kibinadamu. Lakini ukitazama tangu Rais Ruto awe katika mamlaka, tumeshuhudia ukiukaji wa haki za kibinadamu, na hata nikikupatia mfano moja tu, tunaye kiongozi wa upinzani kule Uganda anaitwa Daktari Kizza Besigye, ambaye kwa wakati hivi tunapozungumza bibi yake Mama Winnie Byanyima ametangaza ya kwamba ako katika ICU na wala ako unconscious. Na kumbuka kwamba alitekwa nyara hapa nchini Kenya katika mji wa Nairobi. Vile vile tumekuwa na utumiaji vibaya na nguvu za polisi, watu wengi ambao haki zao zimenyanyazwa. Kwa hivyo hata ingawa rais anazungumzia haki za kibinadamu na mambo kama hayo, mimi kama mwanaharakati wa haki za kibinadamu ninaona ya kwamba hapa amefeli. Na baada ya kusema hapo, Bwana Bwire, tutazame mambo ya maendeleo. Kumbuka jana Rais alizungumzia kipengele 43 ya katiba ya Kenya inayozungumzia zile haki tunazoziita haki za kijamii na haki za kiuchumi, tunaita kwa lugha ya Kimombo economic and social rights, mambo inayohusika na elimu, mambo na masomo na kadhalika. Lakini hebu tazama jinsi ilivyo hivi sasa. Ni Mkenya yupi anaweza kwenda hospitali na SHA imlipie tu kila kitu? Tunajua changamoto ambazo SHA imekuja. Hii inamaanisha kwamba afya hapa nchini Kenya imedhoofika. Na kumbuka ya kwamba in Human Development Index ambapo inatumika kuchunguza maendeleo ya nchi, kuna mambo matatu ambayo lazima yaangaliwe. Ya kwanza ni afya, ambapo inatakikana life expectancy ama miaka ambapo mtu anastahili kuishi ina determine kama nchi inaendelea. Na hivi sasa Kenya tuko katika umri ya 67, watu wana life expectancy ya 67. Compare that na Japan ambapo mtoto akizaliwa leo anastahili kuishi kwa miaka 91 years. Hapo tumefeli. Angalia education. Ukitazama capitation, hapa ndipo kuna shida kubwa sana. Sasa hivi rais wetu amebadili mfumo ya funding education mara nne in 4 years, kumaanisha kila mwaka wako na trial and error, trial and error. What does that mean? Hatuwezi kupata elimu ya kutosha, na bila elimu maendeleo mambo tunazungumzia na Singapore, hiyo ni dream tu, hiyo ni dream ambayo hatuwezi kufika. Jambo la tatu inaitwa mambo ya per capita income. Hebu uliza Mkenya saa hii, nani kwa mfuko yake ako na shilingi 100,000? Na Wakenya wangapi wako na milioni 1 kwa akaunti yao? Utapata ni wachache. What does that mean? It means economy imedhoofika. And lastly, Bwana Bwire, hebu tazama kile kinachotumika na UNDP kumeasure development, inaitwa kwa kimombo Human Development Index. Hapa nchini Kenya, the number ya HDI ama Human Development Index ambayo tuko nayo ni 0.268 ama 0.268. What does that mean? Kenya ni nambari 146 kwa mataifa 193, na tunazungumzia kwenda Singapore. Ya mwisho kabisa, Bwana Bwire, kumbuka tulipopata independence 1963 hadi 1990 Kenya ilikuwa na per capita income juu kuliko China, ambao sasa ndio tunatazama ndio first nation. Na tukipata uhuru tulikuwa na shule mzuri kuliko China, tulikuwa na hospitali mzuri kuliko China, tulikuwa na economy mzuri kuliko China. 1995 sisi wanawake tukienda Beijing, Beijing ilikuwa na ghorofa moja tu inaitwa skyscraper. In 1995 Beijing. Saa hii enda Beijing, maelfu na maelfu ya skyscraper. Na hapa Kenya utahesabu tu Times Tower wa kusumbua watu tu ndio iko hapa Kenya. Kwa hivyo Nasema rais, tukitaka kurekebisha hii Kenya, uite watu tukutane, the people of Kenya, we need to sit down and talk. Na ndio maana ninashangaa tunatajataja katiba, na one of the foundations ambao baba wetu Raila Odinga Amolo, God rest his soul in peace, alipigania devolution. Nakumbuka kwa hiyo speech there was no mention of the article on devolution. Sasa unataka kuendeleza Kenya namna gani kama devolution tunawacha nyuma? Asante.
Sasa wewe Okomo, kama sijakuachilia, umesema kwamba rais aitishe mkutano. Jana rais amezungumzia kitu cha kuitisha mkutano. Nini ambacho unataka rais aweze kuangazia katika ule mkutano?
Wajua, jambo la kwanza ni kwamba kuitisha mkutano ni haki yetu ya kikatiba. Article 118 of the Constitution of Kenya inamlazimisha, sio kwamba anataka, lakini akishatuita, one thing, let it be inclusive, isiwe tu ni watu wanaoegemea upande wa serikali kama dada yangu hapa ndio waitwe. Tuitwe sisi wote, hata sisi wanaharakati, sisi watu wa ODM, sisi kina Sifuna, tuitwe tuzungumze, tutengeneze Kenya. Rais azungumzie haki za kibinadamu, elimu, afya, maendeleo. Tunataka kazi Kenya, tunataka kazi iendelee, ili the dream ya kufika hiyo Singapore ambao anataka tufike. Na tusipofika Singapore, afadhali tufike Canaan basi.
Haya, hey, mambo hayo. Acha nizungumze na kama sijarudi kwa mwanadada hapa kwa sababu ametajwa. Nimeona hapa wewe ni kijana wa rika la Gen Z, ama wewe bado umri wako ungali mdogo kidogo. Jana kutoka katika ile taarifa ama hotuba ya Rais William Ruto kwa Kenya, wewe unaitwa nani na ulipata nini katika ile hotuba?
Asante sana KTN. Kwa majina naitwa Joseph Onyango. Mimi ni mkazi tena ni kijana wa hapa Kisumu. Kwanza kabisa, jana rais aliongea na nchi na my expectation kama kijana ilikuwa mingi kulingana na venye aliongea. Kwanza mimi nilitarajia rais atuambie kwanza ni nini ameshafanya haswa yenye inaweza fanya sisi kama Wakenya tukuwe na furaha na tuvunie nchi yetu ambayo si kuona. Pili, rais alikuwa anaongea kuhusu 2030 and beyond. Mimi kama kijana sitaki aongee kuhusu 2030 and beyond. God, Mungu akitujalia hadi next year, yeye angetufaa tu aseme Wakenya mniache tu niongee sasa chenye nitawafanyia kuanzia saa hii hadi next year 2027 August, God willing, mkifika huko tuachie mtu mwenye anaweza endelea na Kenya mbele, kwa sababu mimi nimefeli kwa kazi ambayo mlinipea in the year 2022. Niliwaahidi vitu vingi, nilikuja na bottom up economy venye nilikuwa nadhania mimi kama rais mtu angetoka, kila mwenye ako chini angeenda juu, lakini saa hii wenye walikuwa chini wamezidi kuwa chini na wenye wako juu bado wako juu na wanazidi kuwa juu. Sasa kama rais, mngeniacha tu, mwache tu tafadhali nimalize kazi yangu, God willing, hakuna haja ya 2027 and above. Mungu akitujalia tufike huko, tutaona chenye itafanyika. Pili, Constitution, Ruto alijaribu kuongea kuhusu katiba sana, lakini hakuna chenye alisema kuhusu katiba kama mimi. Mbona? Kwanza mimi kama mwana Kenya naona haki zetu kama Wakenya haija, yani my rights have been abused a lot as a Kenyan. Why? First, there is the rise of tribalism. We think some tribes are not worth or are not yet worth to lead this country. I want to say this as a youth, every person has a right. As long as he or she can take us to where we want, we are going to that person. No tribalism. I was expecting the president to talk to his inner circle who have continuously spreading rumors and tribalism. More so towards the Kikuyu tribe, they are saying Kikuyu this, Kikuyu this.
Hakuna kutaja makabila hapa.
Why do they want to separate us? We are one Kenya. And also, I was expecting Rais to talk about Goonism. Goonism have been now the top notch of everything in this country. Vijana tunatumiwa ka vibaya. Instead of empowering us with something that can help us to achieve or to go to Singapore, we are just being given something just to beat or just to make chaos in other political rallies. Here in Kenya, everyone has a right to do campaign, to do rallies, and to associate with everyone who he or she need to associate to. Then the issue of education, we are Kenyans, we are supposed to be educated.
And everyone has the right to get or to receive education from basic to tertiary and must be empowered. And it is not an excuse. And lastly, now there is this issue, I was doing research using about teenage pregnancy. Teenage pregnancy have increased and no one is talking about it in this country. So I'm just requesting, yes, Rais, uliongea na sisi, tulikusikiza. Yes, tulikusikiza sisi kama Wakenya, lakini mimi kama kijana na nimesimama hapa kwa niaba ya vijana, tunakuambia na tunasema tuko na hasira bado mwingi sana. Chenye nimeomba utuite sisi kama vijana tukuwe na national dialogue na utusikize. Hatukuja hapo kustamp chenye unasema, tunakuja kutusikizwa. Unisikize, usikie maoni yetu, tuone venye tunaweza fika 2027. From 2027 tumeachia Mungu. Asante.
Haya, wacha nirudishe hapa huyu mwanadada kwa sababu yeye ndo anaonekana ni kama anavuta kamba ya Rais William Ruto. Umepigwa vijembe sana hapa katika huu mkutano ambao rais anapendekeza taifa iweze kuwa nalo. Huu mkutano huu unataka rais aweze kuangazia masuala gani?
Kama
Nauliza, kuna mkutano ambao wanasema kwamba wanataka waweze kuwa nao. Wewe kama mkazi wa Kisumu ambaye unahisi kwamba labda serikali ya Rais William Ruto imekuwa katika njia nzuri ya kutekeleza maendeleo, unataka katika mkutano huu rais na Wakenya waweze kuzungumzia mambo gani?
Okay, kile ningependelea rais kuendelea kuongelea, even though anafanya hiyo saizi, but kitu ile ni venye the youth amesema ati wanataka kitu yenye wanaweza tumia kwa muda mrefu. Hapo mali wanataka ati watu watumie kwa muda mrefu. Rais ameshaleta Nyota Empowerment. Na ukiona ukweli rais ameleta Nyota Empowerment, ule mwenye alikuwa na biashara kidogo anaendelea kuendelea. Na hata juzi alipatia wa youths pesa mingi sana ndio waendelee na kudevelop. But some youths want these things to be brought on the door. Na hii kitu iko kwa internet na unaweza iapply na unaweza ipata na unaweza grow. Sasa hiyo ndo kitu yenye naweza sema wa youths waangalie hii mambo ya Nyota, wakuwa empowered, kwa sababu sio Kenya peke yake, hata by the time Moi alikuwa, ndio maana jua kali sector ilikuwa ndio vijana, cause kazi ilikuwa kidogo. Moi akaleta jua kali sector, na Moi venye alileta jua kali sector, jua kali sector saizi iko congested. Ndio sasa Ruto pia ametoa yake ya Nyota Empowerment, empower watoto wafanye biashara tofauti tofauti. Biashara inajenga kushinda white collar jobs.
Suleiman Yeri, mambo haya ya wakazi wa Kisumu wanazungumza katika awamu hii mambo mengi tu kuhusiana na hotuba ya Rais William Ruto hapo jana. Wameweza kuangazia masuala ya katiba ambayo wengi hapa labda kutoka kwa Okombo hadi kwa mzee wangu huyu wanahisi kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kufanywa zaidi, japo mwanadada huyu naye anasisitiza kwamba yes, tunampiga Rais William Ruto vita sana, lakini vile vile mgala mpe haki yake, mgala muwe haki yake umpe. Anahisi kwamba kuna vitu ambavyo vile vile rais anafaa kupigwa heko na kuweza kupigwa pambaja kwa kuweza kuvifanya vyema. Lakini yote hayo 9 10 ni kwamba tunasubiri tu kuona iwapo kweli huu mkutano, huu mdahalo wa kitaifa utaitwa, na je, ukiitwa nani watakuwa pale? Alizungumza kwamba akasema kwamba nataka kila mtu aweze kuhusishwa, isiwe tu ikawa ni Bwire, Yeri pamoja na Dan hapo wameweza kuchaguliwa keti katika ule mkutano. Wanasema kwamba wao wanataka mkutano ambao unahusisha kila mtu, isiweze kuangaziwa kwamba wewe unaunga mrengo upi, labda wewe unatoka kabila lipi, labda wewe ni mrefu kimo kipi. Kila mtu apewe nafasi sawa ya kuweza kuhusika katika ule mdahalo, aweze kutoa maoni yake, kisha taifa liweze kupata mustakabali wa kuweza kusonga mbele. Alizungumzia 2030 and beyond, lakini vijana wanasema kwamba ni 2027 and beyond. Kwa hivyo toka hapa katika Ziwa Victoria, taifa kaunti ambayo ipo inapakana na Ziwa Victoria, Yeri, narejea kwako pale studioni tuweze kuendeleza mdahalo huu.
Kutoka katika fuo za Ziwa Victoria tunarudi hapa studioni. Nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuzungumzia masuala hayo ambayo yamezungumzwa kule na mengineo kwa kina, na pia kuangazia kwa undani zaidi. Je, alipozungumzia katiba alikuwa na maana gani? Maanake wengine wanasema amefanya vipi hususan katika utekelezaji wake wa katiba. Hayo yote tutakuwa tunayazungumza hapa. Usiende mbali mtazamaji.